Timu zote zinafikika. Yaani ukitaka ufunge Simba unaweza, na ukitaka ufunge Stellenbosch unaweza. Berkane alishinda bao 3-1 pale pale kwa Madiba. Unapo hapo akiwa ugenini. Na Berkane alimtia chuma 5 akiwa Morocco. Kwa hiyo anything inawezekana, yani umeona kila kitu kinawezekana kwa sababu Stellenbosch na wenyewe mbele wanafika ndio, lakini safu yao ya ushambuliaji imekuwa butu. Simba wenyewe nao pia wanafika, wanatengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini safu yao ya ushambuliaji imekuwa butu zaidi. Na labda inawezekana bahati ndio itaamua mchezo out of our striker. Yaani ukiondoa eneo la ushambuliaji la timu zote mbili, inawezekana labda bahati ikaamua pia huu mchezo. Kwa maana mmoja anaweza akaenda mbele mara tatu akafanikiwa kutumia zote nafasi hizo tatu zikawa goli. Lakini mwingine anaweza akaenda mbele hata mara 20 na hakuna goli ambalo amepata. Na hii kitu nilikuwa yani, unajua nilikuwa naangalia sana hizi timu zetu hizi. Nilikuwa nagundua kwa nini Ahly anakuwa bingwa misimu mingi sana.
Mm.
Yes. Kwa nini Ahly anakuwa bingwa misimu mingi sana? Kwa nini hizi timu za Uarabuni hata kwenye shirikisho zinasumbua sana? Unajua the last time kombe la shirikisho limebebwa na nchi za Sub-Saharan, I don't even remember, sikumbuki yani. So, timu ya mwisho kuchukua kombe ya Sub-Saharan nafikiri kama sio TP Mazembe alichukua shirikisho sio mwaka 2010 kama sio 2009. Out of hapo miaka yote inaenda kwao. Kama sio Zamalek, Berkane. Kama sio Berkane, Raja. Kama sio Raja, sio timu gani? Yaani wao tu kule kule wanabadilishana badilishana tu, sio umeona. Kama sio huyu anachukua huyu, kama sio huyu anachukua. Sasa ukiangalia kwa nini wanafanya hivyo, ukiangalia timu za Arabu nyingi hawategemei striker ndo afunge magoli.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi ukiangalia top scorers wa CAF Champions League wote wote ni watu wa Misri. Lakini wote ni viungo, sio washambuliaji. Imam Ashur pamoja na kiungo mmoja hivi Adei, somebody Adei wa Pyramids. Wana mabao matano matano wote. Au sio ma striker. Umeona? Lakini angalia njoo kwetu sisi sasa. Kwenye chance ambazo nafasi watu wanakosa, kwenye lawama zitakazotoka kwa timu, striker ndo anatokea sana lawama kwa sababu yeye ndo anakosa sana. Umeona? Kwa hiyo sisi tunategemea striker afunge. Wenzetu hao anybody can score. Kwa mfano last season Ahly alikuwa anafunga sana yule striker wao Palestina. Umeona? Lakini msimu huu amefunga tu mabao matatu kwenye mechi moja tu basi. Hajafunga tena goli kwenye mchezo mwingine wowote ule. Lakini ndio huyo yule nini Osamu Abwali. Umeona? Amefunga, amescore kwenye mchezo mmoja tu. Lakini wakati anascore kwenye mchezo mmoja tu, tayari Ahly ana advantage ya zaidi ya asilimia 60 ya kufika finali ya klabu bingwa Afrika. Is it true kwetu sisi mastriker wetu wasipofunga magoli tuna advantage ya kusogea kwenda sehemu nyingine sisi? Hatuna, kwa sababu sisi tunategemea tunamnunua striker aje afunge magoli. Akishindwa kufunga hatuna option nyingine ya kufunga.